Joy Kiengei ambaye ni bibi ya Bishop Ben Kiengei ameweza kufichua siri kubwa. So inamaanisha wale mortuary attendant ambao walikuwa wanasema kuna mapasta kutoka JCM ambao wamekuwa wakitumia maji ambayo imetumika kuosha maiti ni ukweli. Because Joy Kiengei ameandika akasema kwa WhatsApp yake pale kwa Insta story ati naona kuna watu wanapatiana huku nje propaganda ati JCM tunatumianga maji ya kuoshea maiti. Yes, ni ukweli, lakini hao mapasta ambao wametoka JCM juzi ndio walikuwa wanaitumia, watu wangu. Nao hao mapastors hawakuchelewa, na wao wakarudisha ile message ya Joy Kiengei, wakasema a Joy Kiengei, kama unataka tuongee za ndani lazima tuseme. Wa kwanza kuna ule pasta ametoka majuzi yenye mnamjua, na ni yeye pia alikuwa MC wakati Ruto alikuwa ametembea JCM pale bypass. Huyu ametokelezea akasema, oh, mama si unyamaze, na wewe ulichukuanga Kiengei ukijuanga kazi yake ni kudinyana huku nje wakati huanga unavuta bangi. Woo! So hiyo inatupruvia kuwa wakati Damaa alikasirikanga akasema Joy huanga anavuta bangi, ni ukweli. Because sasa si unaona huyu bishop ametokelezea akatuambia, watu wangu tulieni, information ndiyo hii. Sasa tulieni ni wapange. Kuna watu ambao wamekuwa wakiitisha evidence but hawaja subscribe on our YouTube channel, lakini wanaitisha evidence. Jina langu kwanza ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Tunakuanga na channel hii ya kuexpose kila kitu ambacho kinafanyika kwa society. Pia tuko na Telegram channel ambao huanga tuna expose zile evidence ambazo tumepata. So wewe unasema ati hatupost hapa evidence, ni wewe hujafika kwa Telegram channel yetu, because mimi nilisema kuna personal details siwezi weka. Kama leo asubuhi niliwaambia nitawaletea ule pastor ambaye ana claim watu wa JCM walikuwa wanaendea huko maji. Hiyo video nikawaambia nitapost Facebook kwa page yangu, nimeipin hapo. So hiyo video bado iko hapo, na nikasema itakaa hapo for one week ili muweze kuelewa. Hiyo video siwezi itoa Facebook, niilete hapa YouTube. YouTube ni kuexpose vitu za ndani, watu wajue ni nini inafanyika. Na mimi sijakuja hapa ku waste time, hapana. Mi nasema yenye iko because natumiwa na watu evidence, images, videos, na ndio maana tulifungua a Telegram channel by the name Eve Media Kenya. Watu wangu, link nawaekea kwa comment section hivi karibuni, yaani mtakuwa mkiingia pale, lakini unajua kitu moja, Telegram yako ikikuwa na picha ambao ni chafu, YouTube huanga inakudemonetize. That is the reason hujaona hiyo link hadi saa hii. But ukiingia Telegram usearch Eve Media Kenya, utaweza kupata channel yetu na utaweza kusubscribe. Hapo utaona video za wale watu wanajifanya huku mapastors, kumbe watu ni wasimu tu, kazi ni kudhombodhana. Yaani itawafungua macho, hamutaamini chenye mtaona pale, inaenda kuwa mbaya. Kitu kingine, Joy Kiengei umefanya vizuri kuongea kusema ati hao mabloggers ambao wana expose huku information wamelipwa na watu ambao walikuwa JCM. Sisi hakuna mtu ametulipa. Sisi tumejitolea kufunza Wakenya na kuwaonyesha vitu ambavyo vinafanyika kwa society. Sasa wewe kaa bishop, unaenda to an extent unatuma mapasta wako waendee maji kwa mochari. Hii unasikia hii maji kibuyu moja wanauza shilingi 300,000. 300,000, 300, magana maigana matatu, 300,000 Kenya shillings kibuyu moja. Na hii kibuyu iko na maji ya maiti.
Why are they using maji ya maiti to do energy harvesting, makafara zisizo za kawaida? Lazima niseme hivi, kanisa nyingi huanga wanarushiwa maji. Ingine inakuanga genuine, ingine haikuangi genuine. Simaanishi ati kanisa zote huanga wanarushiwa maji, huanga naka mapowers fulani. Kuna kanisa fulani ambazo wakikurushia maji wao washa kuexpose kwa shaitani. Sasa mkubwa wa shaitani. Kuna kitu niliwaambianga inaitwa the Tabernacle of War, Tabernacle of Satan and Tabernacle of Devil Worship. Tabernacle inamaanisha nini? Madhabahu. Hapa ni mahali ambapo wanafanyia madhabahu. Nitumie example ya kanisa tunaijua ya Bypass. Kila mtu anaijua. Na niliwauliza swali ingine. Mbona kila mtu akienda pale huanga anatoa tu pesa, kutoa, kutoa. Hapati, anatoa. Wacha tutoe tupatie huyu, tutoe tupatie ule, na hao ambao wanasaidiwa nyinyi hamuwaoni. Wanga wanakufa vifo visivyo vya kawaida. Kuna mtu ameandika hapo kwa comment section ate wale wazee wote washaisaidiwa pale JCM wanakufanga vifo visivyo vya kawaida, na saa hiyo waliambiwa wasaidiwe. Wacha niwaambie kitu moja, kuna kusaidia genuine na kuna ile kusacrifice. We una harvestiwa, ushapatiana soul yako. Because niliwaambia hivi aje, hakuna kitu cha bure hii town. Hii ni Nairobi, ikuwe Kiambu ama Nairobi, hakuna kitu ya bure hii town. So bishop anakuja akakwambia tutakujengea nyumba, tutakutengenezea hii, alafu all of a sudden unasikia huyo mshirika amepoteza mtoto, mtoto wake amekufa, ashafanyiwa sacrifice indirect without knowing, because kila kitu akiambiwa na huyu bishop anasema yes, fanya hivi, yes, tukuingishe hii, yes, tukufunge hiki, yes. We kazi yako ni kuitikia yes, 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 yes. Alafu unaambiwa baada ya ibada, baada ya ile service, tupatane pale ofisini. We unaenda pale, bishop anakuuliza utakunywa chai? Unasema by then nitakunywa chai. Akwambia ikiwa na kasukari nyingi ama haina. Unasikia ameambia mtu, maybe tutumie example kama Magi. We Magi, si uletee huyu mtu chai? Hiyo chai hujui imetengenezwa na nini. Hapo ndipo huanga wanakuwekea hii maji ambayo imetumika kuosha maiti ili kukudeliver to their goddess. Because hawa watu si ati wako na haja sana na wewe, ati wanataka kukupeleka mbinguni. Hapana, ni roho yako wameangalia. Na once ukishakunywa hiyo chai umepatiwa pale kwa ofisi, wewe kila kitu inaanza kugeuka, unaanza kukapitia kwa life yako. Ndio mnasikia ningetaja mtu fulani alikuwa ameoa bwana mzungu. Najua nimetaja jina mzungu mkacheka hapo, msicheke. The reason nimetumia jina mzungu is because a lot of you are familiar with the story. Bwana ya huyu mzungu, okay, bibi yake bado anakuwa kwa hii kanisa, lakini bwana yake alikufa. You get it? Huyu bwana alipatikana na side chick na alikuwa ameng'olewa transformer. And the funny story, alikuwa wa JCM. Before aage dunia, kuna a certain saga yenye ilikuwa imefanyika, kila mtu was knowing about it. Watu wanasema, ai, na hii church tunashindanga hapa tukienda, hii inatupeleka heaven kweli? Hii inatupeleka heaven? And everyone started to question that particular sin. Mnakumbuka? Wengine wanakumbuka, wengine hawakumbuki, wengine wanajifanya hawaijui. Okay, wacha ni rephrase venye nyinyi mtakuja kuielewa.
Pale JCM kuna time kulikuwanga na mzungu ambaye alikuwa anapendwa sana na bishop. Inaaminika kuwa huyu mzungu alitolewa kafara na watu wa hii kanisa kupitia bibi yake. If you know, you know. Nimewaambia kuna kitu inaitangwa tabernacle, spiritual ointment. Hii ni mambo deep sana na sijui nyinyi mtaielewa aje, but nataka kusema hivi, unaweza tolewa kafara na mtu wenu. In other words, followers wa JCM wengine huanga wanatoa watoto wao kafara, mabwana zao, mabibi wao bila kujua. Ningetaja example ingine but hii italeta vita. Kuna jamaa ule wa ting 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 ting, ule anaifinyanga ting, unaielewa? Huyo wa kuifinya majuzi, kuna kitu ili happen kwa familia yao, ni wa pale pale, sitaki kumtaja jina but you know him. Did that particular story go back to where all these particular saga zenye zilianza? Okay, maybe huko hamuelewi, nimetumia manini nyingi. Kuna mtu aliniambia, "Hey, you are half baking." Hapana. Huyo jamaa siwezi mtaja jina because hii hata bado na kama bado hajatoka kwa hiyo church, hata yeye anajichanganya. Anaipiganga hii ya ting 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 ting. Anagera kinoni kinoni. Huyo, you got it? Welevu washaelewa, watu wa JCM mshajua. You know what happened. But hamwezi ongea. You don't talk about this. Okay. Kuna information ingine tena imeweza kufichuka na niliwaambia hivi, nataka mkumbuke hivi. Each and every particular time unataka kupass information to our team, kuna namba iko hapa on your screen. To text WhatsApp haraka faster na uandike story yako, na si lazima uandike jina yako, lakini unaweza tuambia ulikuanga JCM kwa hii kitengo fulani. Usiandike tafadhali jina lako because obviously nitajua jina yako either uandike ama, but we do not mention names. Hiyo ndio kitu nataka ushike. Information yote uko na makanisa, mapolitician ambao unataka kuexpose huku nje, either ulikoniwa ama ukafanyiwa nini huku nje, niletee hiyo information. Like for example, hii ni story ambao nataka kupitilia haraka haraka. Aha. Kuna huyu dem anaitwa Ann, sitataja hiyo jina ingine yake, but aliweza kukoniwa 150,000 Kenya shillings. Ule jamaa ambaye aliweza kumkon, aliweza kumdanganya anampeleka UAE pale Dubai akafanye kazi. Simajuanga hii mambo ya kadama kadama kadama, watu wa Saudi Arabia, nataja hiyo jina venye inafaa, Kadama Kadama. Okay, aliweza kukoniwa na jamaa ambaye alimdanganya atume kila kitu, alafu atatumiwa every document. So wakati alitumiwa document ya job offer, ilikuwa na kila kitu, authentication certificate akatuma. Huyu jamaa akamwambia, sasa ile kitu nimebakisha kukutumia ni ticket ya ndege. Ile ticket aliweza kutumiwa ni ya Air Arabia. Siwezi andika details zake hapa because there is something yenye huelewi. Kuna details, personal details huwezi post on social media, unaweza fainiwa na the government of Kenya. It is against the law. So siwezi kuja niweke documents zake hapa. On a live TV is allowed, but you should do it with a caution, ubra zile names zake, but on YouTube is not allowed. So siwezi weka hizo documents. Huyo jamaa mwenye alimcon, watu wangu, sijui nitaonyesha hapa kwa picha. Niko na picha ya huyo jamaa hapa, niko na picha ya huyo gadhee. Leo kuna story nyingi nataka kuongelelea, nimeona zikitrend kwa ubaya. So this is the guy mwenye alicon huyo dem.
So that is the guy. Sijui kama mnamuona vizuri. Namba yake ya simu ni 0783 511 738. Huyo ni yeye anakona watu akidanganya wasichana anawapeleka Saudi Arabia. By the way, nimeambia huyu demu anaitwa Ann akimbie kwa ofisi za DCI to follow up on the story ili tusikie what else is going to happen, but bado hajaenda, bado hajaenda. Okay, anaweza enda pesa zikose kurudi ama zirudi, but the most important thing ni niwaambie kuna jamaa hapa nje ambaye anakon watu. Namba yake ya simu ni 0783 511 738. Pia mimi niliweza kuangalia huyo jamaa venye anaitwa. Wacha niwaambie venye huyo gadhea anaitwa. Niliweza kuangalia namba yake ya simu. Wacha niwakonfirmie hii. Alafu tukimbie kwa story ingine haraka haraka, alafu tutarudi kwa story ambayo nataka kuwasamaraisia. So, huyu jamaa anaitwa Frank Canada Maina. Okay, jina yake ni Francis Maina. But ukienda pale anajiita Frank Canada Maina on social media. Hiyo ndiyo namba yake. So, tuondoke hiyo story. Kuna story nyingine ambayo imekuwa ikitrend na watu wamekuwa wakitumia uongo. Wanasema kuna dem fulani video ambayo ina trend huku kwa social media. Huyu dem si mnaelewa, nimewekea inakaa cartoon, but hiyo story ina trend kwa social media. Watu nimeona wakimisinform wengine. So huyu madam, watu wanasema ni uongo. Okay, kuna venye ilikuwa imeandikwa kwa social media. Watu walikuwa wamesema ati huyu madam mwenye aligonga basi kioo ya mbele, nasikia hakuwa na makosa, alikuwa anarudisha sister yake shule, akampatia makanga 1000 Kenya shillings, makanga akakosa kurudisha change. Hiyo story ni uongo. Tumefuatilia from police station na nimeweza kupata the actual information. So watu wangu, huyo jamaa okay, huyo mama mnaona hapo anaitwa Akinyi. Akinyi amezaa na ule driver ule wa basi inaitwa Buruburu 58. The reason alichukua mawe is because walikuwa analetana juu na bwana yake. Bwana yake ni yeye dereva hiyo basi. Bwana yake alikuwa anaitishwa 17,000 ya kulipa school fees. 17,000 ya kulipa school fees. If you know, you know. Huyu dem akaambiwa na huyu dereva, mi niko na 10,000 hapa, chukua urudishe mtoto shule. Huyo mtoto mnauliza ni gani? Unaona huyo msichana ambaye alikuwa amevalia dress ya green kwa hiyo video ni huyo, na bado nawaonyesha hiyo video saa hii, so don't worry. So watu wamekuwa wakisambaza rumors, oh, nilikuwa kwa hiyo basi. Wacheni uongo bana. Huyu demu alikuwa anaitisha school fees kwa jamaa. Huyu jamaa akamwambia mimi niko tu na 10,000. Demu akachukua kimawe akaekelea basi. Ai. Hii Nairobi ni kubaya bana. Sasa huyu dereva ako na hasara bin hasara. Hiyo kioo ya hiyo basi inatokanga 17,500 hapo kwenda juu. Sana juu Grogo ni vitu ziliharibika. Sasa hii utapata akilipishwa hata maybe 30,000 ya hiyo kioo. So atalipa hiyo kioo huyu dereva. Alafu pia aongeze pesa, aongeze 7,000 kwa ile thao 10 alipatia demu. Si 70, ataongeza 4,000 because demu alikuwa anaitisha 14,000. Hii ni information ambayo nimepata from a police station, na ndio niliwaambia always mkuwe mkifollow my social media because angalia venye nawapostianga hadi evidence. Angalia posta ambazo zimeenda shule. Tena mjue leo kimeumana, Leo kimeumana tena.
Wakisii, tafadhali wacheni.
The reason nasema kimeumana.
During my time in the mortuary, unaona ama mapasta wengi hao, they used to come, unauzia maji, unauzia like, have you ever asked yourself, mtu akipelekwa mochari anapelekwanga akiwa uchi?
Okay, by the way, wacha niwaonyeshe video. Ndio hii.
Anapelekwanga na Si kuna ile nguo umevaa. Anakwanga amevaa nguo. Wakati anarudishwa Weka mawe.
So my guys, mmeweza kuona hiyo video niliwapostia hapo. So wenye wana doubt iko wapi hiyo video, iko hapa kwa Facebook yangu. Na hiyo Facebook mfollow jamani. Tuko 27,000, 27K thousand followers. Tunaweza fika hata 100. YouTube mfanye the same same. TikTok now, hey. TikTok now mulisema tukwamie 98.7 thousand. Nyinyi jamani, nyinyi mko na mchezo sana. Hii, mambo huko inachemka chemka. Huko nimeweza kuexpose video mbili leo za wana TikToker because wameweza kuleta drama kati ya dem anaitwa Ngiro Ntinyari na bwana yake Captain Samil ambao wanabishana na Hannah Benta. Enda ufollow hiyo story, nimeiandika hapo TikTok. But I'm going to do a part 2 on that. So don't worry. Watu wangu hapa ni Eve Media Kenya, naombea siku zote. Kama uko na information, WhatsApp number iko pale chini, fanya ile kitu. Sisi hatuchezi na information. Kani ku expose, tuna expose kila kitu. Kila kitu. Jina langu ni Tony. Have a nice day. Bye bye. Sakaja apigwe.